بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441، katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na توحيد الأسماء والصفات، الفصل الثالث. قال حفظه الله: الرد على من أنكر الأسماء والصفات أو أنكر بعضها. رد Kuwarudi wale waliokanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au akakanusha baadhi ya majina au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قال: الذين ينكرون الأسماء والصفات ثلاثة أصناف. Wale wanaokanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wapo aina tatu, maana ni watu aina tatu. Aljahmiya. Aljahmiya ni kundi katika makundi potofu wanaokanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وهم أتباع الجهم ابن صفوان السمرقندي. Hao ni wafuasi wa Jahm bin Safwan as-Samarqandi. Yeye ndiye mwanzilishi wa pote potofu hili la Aljahmiya. وهؤلاء ينكرون الأسماء والصفات جميعا. الجهمية wao wakanusha majina na sifa za Allah zote, bimaana wao wasema kuwa Allah hana majina wala hana sifa, na Allah si jina la Allah, Allah si jina la Allah, na Allah hana majina mazuri wala hana sifa nzuri. Kwa hivyo hana sifa wala majina. Hii ni kauli ya Aljahmiya. Na hao wanaovioni au huyu bwana alianzisha madhehebu hii, wanaovioni walimkufurisha sababu itikadi yake chafu sana. Hata katika masala ya imani itikadi yake ndiyo chafu kuliko zote. Katika murji'a wote huyu ameharibu kabisa kila kitu, bali yeye waenda kuwa imani mujarrad al-ma'rifa, maadamu mtu amtambua Allah khalas ashakuwa mu'min tena kamilul iman. Kwa hivyo Iblis kwa Jahm bin Safwan ni mu'min tena iliyokamilika imani yake. Hao ni Jahmiya, waovu sana. Hili pote la kwanza. Hawa wamekanusha majina yote na sifa za Allah. Kwa hivyo Allah akisema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, yeye asema la, Allah hana majina, hana majina kabisa, wacha majina mazuri, hana jina hata moja hana. Ili wakataa. Sijui wao humuita vipi Allah, lakini kwao hana jina.
Al-Mu'tazila wa hum atba'u Wasil ibn Ata. Kundi la pili ni Al-Mu'tazila, wafuasi wa Wasil bin Ata alladhi i'tazala majlis al-Hasan al-Basri. Huyu Wasil bin Ata alikuwa katika kikao cha al-Hasan al-Basri, mwanachuoni mkubwa al-Hasan al-Basri, kisha akajitoa katika kikao chake, bimaana akamkhalifu mwalimu wake. Na hii ni kwa sababu ya masala aliulizwa al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah kuhusu sahibu al-kabira, anayefanya dhambi katika madhambi makubwa ambayo ni chini ya shirki na kufuru. Yule bwana Wasil bin Ata akasema laysa bimu'minin wala bikafirin, si mu'min wala si kafiri. Akazua qaida almanzila baina almanzilatayn, yuko katikati, si mu'min wala si kafiri, yuko katikati, ingawa kesho akhira atakaa milele ndani ya moto wa jahannam. Akajitoa yule bwana Wasil bin Ata katika kikao cha Al-Hasan al-Basri kwa kuwa jawabu lake liko tofauti na hilo, kuwa huyu ni Muislamu fasik kwa ile dhambi kubwa aliyoifanya ni fasik, lakini bado ni Muislamu. Yeye akajitoa, hakufurahishwa na jawabu hilo, wakajitoa katika kile kikao, wakasema kuwa i'tazalana, ametuacha, akajitoa kando. Wakaitwa Mu'tazila, mfuasi wa Wasil ibn Ata, wakaitwa Mu'tazila. Na Mu'tazila wao هؤلاء يثبتون الأسماء على أنها ألفاظ مجردة عن المعاني. Wao wathibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wasema kuwa majina haya hayana maana. Kwa hivyo Ar-Rahman maana yake nini? Hakuna maana. Ar-Rahim haina maana. Al-Malik haina maana. Al-Quddus hayana, majina hayana maana kabisa yote. Kwa wao hayana maana majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni majina peke yake, alfadh ni matamshi tu. Wayunfuna sifati kullaha, na ni wenye kukanusha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, au Mu'tazila. Kwa Mu'tazila wameungana na Jahmiya katika kukanusha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, na wakatofautiana na Jahmiya katika majina ya Allah. Mu'tazila wakathibitisha majina yasiokuwa na maana, Jahmiya wakakanusha majina yote. Hapa ndio farqi iliyoko baina ya Mu'tazila na Jahmiya katika majina. Hili ni kundi la pili. Kundi la tatu, al-Ash'ariyatu wal-Maturidiyatu wa man tabi'ahum, ni Ash'ira, Maturidiyya na wale waliofuata wao, au wana kundi lao jingine, Ash'ira, Maturidiyya na wafuasi wao. Wa haula yuthbituna al-asma wa ba'd as-sifat, hao wathibitisha majina na baadhi ya sifa, wayamfuna ba'daha, na ni wenye kukanusha baadhi ya sifa za Allah azza wa jalla. Baada ya kuyajua haya makundi matatu, pengine mtu aweza kujiuliza kwa nini hao wakaingia katika shimo hili refu la upotofu katika majina na sifa za Allah? Kwa nini? Sheikh Al-Fawzan anasema والشبهة التي بنوا عليها جميعا مذاهبهم, shubha ambayo hawa wote wamejengea madhehebu yao, shubha walibebea kujengea madhehebu yao hawa wote, hiya alfiraru min tashbihi Allah bi khalqihi bizamihi, ni kukimbia kutokamana na kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake kama wanavyodai. Ni kama kusema lianna almakhluqina yusammawna biba'dhi tilka alasma, na viumbe Ambavyo vyaitwa kwa baadhi ya yale majina. Wayusafuna bitilka sifat, na pia wasifiwa kwa sifa kama zile. Fayalzamu min alishtiraki fi lafdh alismi wasifati wa ma'nahuma alishtiraki fi haqiqatihima, وهذا يلزم منه تشبيه المخلوق بالخالق في نظرهم. Kwa hivyo wakasema kuwa yalazimu kule kushirikiana katika lafdhi ya lile jina, kama kwa mfano uso na uso, naona mkono na mkono, ni vitu viwili ambavyo lafdhi yake katika jina vimefanana. Kwa hivyo ikiwa vimefanana katika lafdhi, yalazimu pia vifanane katika sifa, na maana yake ni kuwa vitashirikiana hivi viwili katika uhakika wake. Na hili la lazimu kuwa hapo umemfananisha kiumbe na muumba Allah subhanahu wa ta'ala katika mtizamo wao. Naona shubha hii. Hii ndio shubha ambayo wamejengea itikadi yao, kuwa tukithibitisha itakuwa tumefananisha, sababu lafdhi imefanana lafdhi, lafdhi hii imefanana lafdhi. Kwa hiyo lazima kuwa ikiwa lafdhi zimefanana na pia uhakika wa zile sifa wao wamefanana. Huu ndio mtizamo wao wanavyodai. Waltazamu hiyala dhalika ahada amrayn, kukujingi hayo wakalazimiana na moja katika mambo mawili haya: imma ta'wilu nusus al-asma'i was-sifati an dhahiriha kata'wili al-wajhi bidhat wal-yadi bin-ni'ma. Imma wakafanya ta'wili na kuharibu maana ya nusus za majina na sifa za Allah, wakazitoa katika dhahiri yake. Kama kwa mfano wakafanya ta'wili ya wajh, wakasema wajh nini? Ni dhati ya Allah, si uso. Waliyad, yad si mkono, maana yake ni neema. Kwa nini? Kwa sababu tukithibitisha itakuwa tumefananisha. Hii ni njia ya kwanza ya kukwepa. Njia ya pili, wa imma tafwidhu maani hadhihi nusus ila Allah, wao wataegemeza elimu ya maana ya nusus hizi kwa Allah. Fayaqulun, wasema wao, Allahu a'lamu bimuradihi minha, Allah ndiye anayejua kile alichokikusudia katika lafdhi hii. Ma'a i'tiqadihim annaha laysat ala dhahiriha, pamoja na kuwa wao waitakidi kuwa maana yake si hii maana inaonekana dhahira hapa. Kwa hivyo ikija kwa mfano nas ikasema kuwa ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ashabu tafwidh wasema hii yad Allahu a'lam maana yake nini? Lakini maana yake si mkono. Nini maana yake? Hatujui, Allah ndiye anayejua, lakini sisi tunajua kuwa hii mkono sio maana yake. Kwa hizi njia mbili hizi ambazo wao walizifuata, imma njia ya ta'wil, imma njia ya tafwidh. Wa awwalu man urifa anhu inkaru al-asma'i was-sifat, wa kwanza kabisa waliojulikana kukanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi mushriki al-arab, ni baadhi ya washirikina katika Waarabu walikanusha majina na sifa za Allah. Alladhina anzala Allah fihim qawlahu, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kuhusu wao kauli yake, kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu alayhim alladhi awhayna ilayk wa hum yakfuruna birrahman qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Hii aya mahallu shahid, wa hum yakfuruna birrahman, na wao ni wenye kumkufuru arrahman, mwingi wa rehma. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka hii aya, anna quraishan لما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الرحمن أنكروا ذلك.
Makuraish waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Ar-Rahman, hili jambo wakalikataa na kulikanusha sana. Faanzala Allahu fihim wa hum yakfuruna birrahman, na wao ni wenye kumkufuru Ar-Rahman. Allah akateremsha aya. وذكر ابن جرير أن ذلك كان في صلح الحديبية. ابن جرير الطبري akataja kuwa hii ilikuwa ni katika wakati wa sulh al-Hudaybiyah mwaka wa 6 Hijriya. حين كتب الكاتب في قضية الصلح الذي جرى بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم، pale alipoandika yule mwenye kuandika qadhiya ya sulhu iliyojiri baina ya Makuraish na Mtume صلى الله عليه وسلم, Bismillahir Rahmanir Rahim, wakaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Faqalat Quraish, Makuraish wakasema amma ar-Rahman fala na'rifuhu, ama huyu Ar-Rahman sisi hatumjui, wewe andika bismika Allahumma. وروى ابن جرير أيضا عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو ساجدا يقول يا رحمن يا رحيم. Ibn Abbas asema Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiomba dua akiwa amesujudu, ya Rahman ya Rahim. Faqala almushrikun, washirikina wakasema hadha yaz'umu annahu yad'u wahidan wa huwa yad'u mathna, huyo asema amuomba mmoja kumbe aomba wawili, Ar-Rahman Ar-Rahim. فأنزل الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Muombeni Allah ama muombeni Ar-Rahman, kwa majina yote mtakayomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye majina yaliyo mazuri kabisa. Akawarudi kwa hii aya. وقال تعالى في سورة الفرقان، na Allah subhanahu wa ta'ala katika سورة الفرقان akasema وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن. Kwa hivyo washirikina ndio watu wa mwanzo kabisa kukanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai almushrikun hum salafu aljahmiyya walmu'tazila walasha'ira. Hawa washirikina ndio salaf wa jahmiyya na mu'tazila na asha'ira, ndio salafu wao washirikina wa Quraish. Wa kull man nafa 'ani Allah ma athbatahu li nafsihi, na wote waliokanusha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia nafsi yake, au athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, au akamthibitishia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo salafu yasema fahaulai almushrikun hum salafu aljahmiyati walmu'tazilati walasha'irati wa kulli man nafa 'ani Allahi ma athbatahu li nafsihi. Ndio salafu wa Jahmiya na Mu'tazila na wote waliokanusha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yale aliyojithibitishia nafsi yake na sifa ambazo Allah amejithibitishia nafsi yake na kumthibitishia pia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, min asma'illahi wa sifatihi, katika majina ya Allah na sifa zake. Wa bi'sa salafu li bi'sa al-khalafi, na ni wabaya walioje waliotangulia kwa wabaya walioje waliokuja baada yao. Kwa hivyo ukiulizwa salaf wa Jahmiya na Mu'tazila na Ash'ari nani, ni washirikina wa Makuraish, ndio salafu wao, wala sio Mtume sallam na masahaba wake. Sasa baada ya kuyafahamu haya, mtu aweza kusema sasa tutawarudi vipi hawa, kwa hoja gani? Sheikh Al-Fawzan asema waraddu alaihim min awjuh, kuna wajihi nyingi sana za kuwarudi watu hawa, kuna wajhi nyingi sana. Alwajhu alawwal, na yoyote ambaye ana insaf kwa hii raddi aliyoandika hapa Sheikh Al-Fauzan yamtosheleza kukinai kuwa madhhab ya ahli sunnati wal jamaa ni haki. Madhhab ya ahli sunnati wal jamaa katika itikadi yao kwenye majina na sifa za Allah ni haki. Al-Allama Al-Fawzan asema alwajhu alawwal, wajhi wa kwanza, أن الله سبحانه وتعالى أثبت الأسماء والصفات Wa athbataha lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo atakatufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha haya majina na hizi sifa zake, na pia amethibitisha hayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fanafyuha anillah au nafyu ba'dha nafyun lima athbatahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, wa hadha muhaddatun lillahi wa rasulihi. Kwa mtu kukanusha majina na sifa za Allah au kukanusha baadhi ya majina au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kukanusha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamekithibitisha, na huu ni upinzani wa wazi dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam. Alwajhu athani, wajhi ya pili, annahu la yalzamu min wujudi hadhihi as-sifat fi al-makhluqin أو من تسمى أو من تسمي بعض المخلوقين بشيء من تلك الأسماء المشابهة بين الله وخلقه. سمع الشيخ الفوزان أنه لا يلزم من وجود هذه الصفات في المخلوقين، hailazimu kwa kuwa hizi sifa zipo kwa viumbe, au min tasammi بعض المخلوقين بشيء من تلك الأسماء، au kule kuitwa baadhi ya viumbe sehemu katika haya majina, hailazimu almushabahatu baina Allah wa khalqihi, hailazimu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa amefananishwa au amefanana na viumbe wake. Kwa nini? Nasema fa inna lillahi subhanahu asma wa sifatin takhussuhu وللمخلوقين أسماء وصفات تخصهم. Kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa zinazomhusu yeye, kama vile viumbe wana majina na sifa zinazowahusu wao. فكما أن لله سبحانه وتعالى ذاتا لا تشبه ذوات المخلوقين، kila mmoja aamini kuwa Allah ana dhati, ana dhati yake. Sasa kama vile Allah ana dhati ambayo haifanani na dhati za viumbe wake, falahu asma'un wa sifatun la tushbihu asma' al-makhluqin wa sifatihim. Kadhalika ana majina na sifa, majina ambayo hayafanani na majina ya Allah, yani viumbe wake. Kama vile Allah ana majina na sifa ambayo hayafanani majina yake na sifa zake na majina na sifa za viumbe wake. Kwa ikiwa katika dhati haifanani dhati yake na dhati ya viumbe wake, kadhalika katika majina na sifa hayafanani majina yake na sifa zake na majina na sifa za nani? Za viumbe wake. Kisha akasema, akataja qaida muhimu sana, sema والاشتراك في الاسم والمعنى العام لا يوجب الاشتراك في الحقيقة. Na kule kushirikiana katika jina na maana ambayo ni am, general, iliyoenea, haiwajibishi kuwa katika uhakika pia kumefanana hivi vitu viwili. Faqad samma Allahu nafsahu aliman haliman, Allah amejiita nafsi yake kuwa ni aliman, mjuzi wa kila kitu, haliman, ajisifu na sifa ya upole. Wasamma ba'dha ibadihi aliman, na wako katika viumbe wake ambao amewaita aliman, akawapa sifa hii. Faqala wabasharuhu bighulamin alim, yani Ishaq, wakambashiria kijana mjuzi mwenye elimu, na hapa anayekusudiwa ni Ishaq. Wasamma akhara haliman, Na mwingine akamuita Haliman, faqala fabasharnahu bighulamin halim, yani Ismail, akamsifu kwa upole. Walaysa alalimu kalalimi wala alhalimu kalhalimi, na wala alim ile ya kwanza ambayo ni ya Allah haifanani na alim ya huyu wa pili kiumbe Ishaq, na halim ya Allah haifanani na halim ya Ismail alayhi salam. Kadhalika wasamma nafsahu sami'an basira. Hizo utajibu vipi hoja hizi? Utajibu vipi hoja kama hizi? Ziko wazi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita nafsi yake sami'an basira, faqala inna Allah kana sami'an basira, mwingi wa kusikia na kuona. Wasamma ba'dha ibadihi sami'an basira, na baadhi ya waja wake akawaita sami'an basira, faqala inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira walaysa as-sami'u kas-sami'i wala al-basiru kal-basir. Sami' yule Allah subhanahu wa ta'ala si sawa na sami' huyu kiumbe, na sami' Allah subhanahu wa ta'ala na basir Allah subhanahu wa ta'ala si sawa na basir kiumbe. Kuona kwa Allah si sawa na kuona kwa kiumbe. Wasamma nafsahu birrauf arrahim faqala inna Allah bin-nasi la raufur rahim, mpole mwenye rehma nyingi juu ya waja wake. Wasamma ba'dha ibadihi raufan rahima, na baadhi ya viumbe wake pia akawaita rauf rahim. Faqala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Walaysa ar-raufu karraufi wala ar-rahimu karrahim. Sasa ikiwa ni hivyo, itabidi basi na nyinyi Mu'tazila muyakatae majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi Ash'ari pia hivyo hivyo, sababu hapa pia kumefanana majina lakini hayako sawa. Basi kama vile haya hayako sawa, akasema wakadhalika wasafa nafsahu bisifatin wa wasafa ibadahu binadhiri tilka sifat. Allah amejisifu nafsi yake kwa sifa, kisha akawasifu waja wake kwa mfano wa sifa kama hizo. Mithlu qawlihi wala yuhituna bihi au wala yuhituna bishay'in min ilmihi, fawasafa nafsahu bililm. Allah hapa akajisifu nafsi yake kuwa ana ilmu. Wawasafa ibadahu bililmi, na akawasifu waja wake kuwa na ilmu. Faqal, akasema wama utitum min alilmi illa qalila, waqala wa fawqa kulli dhi ilmin alim, akawasifu waja wake kwa ilmu. Waqala alladhina utul ilma, wale waliopewa ilmu, akawasifu kuwa na ilmu. Faqala Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, afwan, hapa pia sema ووصف نفسه بالقوة، الله كجسيف kuwa na nguvu. Faqala inna Allaha laqawiyyun aziz, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. ووصف عباده بالقوة, na pia waja wake akawapa sifa ya kuwa na nguvu. Faqal Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba ila ghairi dhalika. Na aya kama hizi ziko nyingi. Je, itakuwa hapa sifa hii ya Allah ni sawa na kiumbe wake? Bila shaka la. Wa ma'lumun anna asma Allah wa sifatihi takhussuhu wa taliqu bihi, ni jambo ambalo lajulikana kuwa majina ya Allah na sifa zake zamhusu yeye, zalingana na yeye na utukufu wake. Wa asma al-makhluqina wa sifatihim takhussuhum wa taliqu bihim, na majina ya viumbe wake na sifa zao za wahusu wao na zalingana na udhaifu wao. Wala yalzamu min al-ishtiraki fi al-ismi wal ma'na al-ishtiraku fi al-haqiqa, wala hailazimu kushirikiana katika majina na maana kuwa katika uhakika wa ile sifa pia wameshirikiana au lile jina. Wadhālika li'adami at-tamathuli baina al-musammayaini wal-mawsufaini wa hadha dhahir walhamdulillah. Na hii ni kwa sababu haviko sawa hivi vitu viwili vinavyoitwa kwa jina moja, ama sifa hizi mbili zilizopewa Au sifa hizi mbili ambazo ni za Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake haziwezi kuwa sawa, na hili jambo liko wazi, walhamdulillah. Nafikiri hii hoja iko wazi kabisa. Alwajhu thalith, bado aendelea kusema wajhi wa tatu, anna alladhi laysa lahu sifatu kamalin, yule ambaye hana sifa za ukamilifu, la yasluhu an yakuna ilahan, hafai kuwa Mungu. Ambaye hana sifa za ukamilifu hafai kuwa Mungu. Walihadha qala Ibrahimu liabihi, na kwa sababu hii Ibrahim alimwambia baba yake, lima ta'budu, mbona waabudu ewe babangu, ma la yasma'u wala yubsir, kile kisichosikia wala kuona. Bimaana anayeabudiwa hatakikana awe na sifa za ukamilifu. Huyu hana sifa za ukamilifu, hasikii wala haoni. وقال تعالى في الرد على الذين عبدوا العجلة، na Allah subhanahu wa ta'ala akiwarudi akiwafanyia raddi wale walioabudu kindama katika Banu Israili, alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Banu Israili walitengeza kindama cha dhahabu wakawa wakiabudu. Allah waambia, je, hawaoni hao kuwa hawazungumzishi wala hawaongozi njia, hawaelekezi kokote? Akataja upungufu kuwa hakizungumzi kikindama, vipi kina sifa ya udhaifu kama huu na kina sifa yani mbovu kama hii ya kutozungumza, kisha mwakipa sifa kuwa ni Mungu wenu? Kumaanisha kuwa kile kisichokuwa na sifa ya ukamilifu hakiwezi kuwa nini? Kuwa na sifa kuwa ni Mungu. Na Jahmia na wengineo hawa wakanusha kuwa Allah azungumza, sababu wakataa kuwa Qur'an ni maneno ya Allah. Kwa maneno yao hayo itakuwa ni dosari wamemnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah, kwa sababu Allah katika dosari aliyoiweka kwa kile kindama alisema nini? Alam yarau annahu la yukallimuhum, hazungumzi na wao, huyu hazungumzi, bimaana asiyezungumza huyu hafai kuwa hata na sifa ya uungu. Na nyinyi mnamnasibishia Allah sifa hii, mwasema kuwa hazungumzi. Sasa mtakuwa mmemfananisha na nani? Wal billah. Sasa wakakimbia kufananisha, ndio wakafananisha, sababu kule kuzikimbia zile sifa pia ndani yake hamjatoka kwenye kufananisha, ikiwa fikra yenu ni hiyo. Sababu ukisema kuwa Allah hana majina wala hana sifa, ndio nini sasa? Wamfananisha Allah na Adam, kuwa hayuko. Na hii ni kama kusema kwetu na mtende, hatueleze hauna majani, hauna shina, hauna mzizi, hauna tende, una nini? Una wa hadhari msema una kharat. Unajua kharat, maneno yasiokuwa na maana, wazungumza haeleweki. Vipi una mtende hauna majani, hauna shina, hauna mzizi, hauna chochote? Wewe huna mtende wewe. Wazungumza maneno ya kipuzi. Na huyu hiki ni kiumbe. Sasa wamsifu Mola wako aliyekamilika Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wasema Allah hana majina wala hana sifa, maana yake hayuko. Na ndio maana salaf wakasema aljahmiyatu yaabuduna adaman, jahmiya waabudu hakuna kitu. Na ndio hawa wakasema Allah hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma, hayuko. Maana yake nini? Hayuko. Sababu hawataki kuthibitisha sifa ya kuwa Allah yuko juu. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, hawataki kuithibitisha yuko juu ya arshi yake, amelingana juu ya arshi, wakakanusha hili jambo. Kwa hivyo Allah hayuko. Wengine wakasema Allah yuko kila mahali. Kila mahali vipi? Na Allah asema sabbih isma rabbikal a'la. Sasa itikadi ya wale kwa mfano wanaoitakidi kuwa Allah yuko juu ni itikadi ya Musa alayhi salatu wasalam na mitume wote, bali na binadamu wote walio na akili timamu. Na wewe kama utakulithibitisha hili, uliza mtoto yote mdogo Allah yuko wapi, atakujibu kwa fitra, atakunyoshea juu, amvunje kidole basi. Anakasema haifai kunyosha. Waulizeni watoto wote ulimwenguni, wa Kiislamu na watoto wasiokuwa Waislamu, waulizeni kwa lugha yao, Mungu yuko wapi wewe? Kisha umuone yule mtoto atakunyoshea wapi. Ndio ujue kuwa Allah amemuumba mwanadamu ajua kuwa Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, kwa fitra.
Sasa hao wenye kusema kuwa Allah hayuko juu, itikadi yao ni kama ya Firaun. Mbona watutukana bwana? Si watukana, ni Qur'an ndio wasema hivyo. Firaun alimwambia Haman, waqala Firaun ya Haman ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Kwa hivyo ataka kujengewa, ajengewe hivi apate njia za kwenda mbinguni, akamchungulie Mungu wa Musa. Angalia kibri. Kisha sema wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi naona huyu Musa ni muongo katika madai kuwa Mungu wake yuko juu. Yasema Mola wake yuko juu, acha nikamchungulie kule juu, mimi siamini kama yuko. Kwa hiyo yote anayesema kuwa Allah hayuko juu, itikadi yake imefanana na ya Firaun, sababu Firaun ndiye aliyekanusha hilo jambo katika kitabu cha Allah. Na hii ni dalili ya wazi kuwa Musa alimwambia kuwa Allah yuko juu, ndio hata kwenda kutizama kule juu, asema nataka kwenda kumuona yuko. Kwa hivyo anayekanusha kuwa Allah yuko juu atakuwa amemfuata Firaun, wal billah, itikadi yake imfuata Firaun. Na anaitakidi kuwa Allah yuko juu, itikadi yake imemfuata nani? Musa alayhi salatu wassalam. Na mara nyingi watu kwa akili waelewa hizi dalili ziko nyingi, kama anavyosema Qayyim rahimahullah, law talabuna 1000 dalil, wakatuomba sisi tuwaletee dalili 1000 min alkitabi was sunna, tutawaletea dalili 1000 kuwa Allah yuko juu. Na hii ni kwa itifaqi ya wanadamu, isipokuwa wale ambao fitra yao imeharibiwa. Hakuna mwanadamu asiyejua kuwa Allah yuko juu, watu wote wajue yuko juu. Na wewe ukitaka kulithibitisha hili kwa akili yako, nenda katafute mtoto yote mdogo miaka miwili mitatu, kama ashaelewa sasa, miaka kama mitatu minne, muulize Allah yuko wapi, kisha sikiza jawabu. Na hii challenge wewe unayekanusha, uliza watoto wadogo, atakwambia Allah yuko juu. Na wewe pia unayekanusha hili jambo na kusema Allah yuko kila mahali, unaponyosha mkono kuomba dua, sema ukweli ndani ya moyo wako, wahisi kuwa Allah yuko wapi. Mbona onyosha mikono juu ukiomba dua ukitarajia zishuke kutoka juu rehema zake Allah, na watarajia akuitikie ombi lako kutoka juu? Mbona hatuoni watu wakiomba dua wakielekeza mikono kulia na kushoto hivi kama ambaye wafanya rap vile, akasema rabbana atina fid dunya, akasungusha zungusha mkono yake huko na huko, kwa sababu wajua kuwa Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano tu. Alwajhu الرابع أن إثبات الصفات كمال ونفيها نقص. Kuthibitisha sifa za Allah ni ukamilifu na kuzikanusha ni upungufu. Falladhi laysa lahu sifatun, kile ambacho hakina sifa, imma ma'dumun wa imma naqisun, imma hakipo na imma kina upungufu. Wallahu ta'ala munazzahun an dhalika, na Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutoka maana yote mawili hayo. Alwajhu alkhamis anna ta'wil as-sifati an dhahiriha la dalila alayhi, hakuna dalili ya kufanya ta'wil. Wale wanaosema kuwa wajh ni dhat, hakuna dalili. Wale wanaosema kuwa yad maana yake ni neema, wallahi hawana dalili la katika Qur'an wala katika sunna Mtume sallam, hawana. Na wale wanaosema Ar-Rahman arshi istawa maana yake ni istaula, hawana dalili la katika Qur'an wala katika sunna Mtume sallam, hawana dalili katika hili. Fahuwa batilun, ni batil. Kwa wewe ukisema ni neema, mwingine atakuja atumia akili yake aseme kitu kingine. Kwa hii ni batil. Wa tafwidhu ma'naha yalzamu minhu anna Allah khatabana fi alquran bima la nafhamu ma'nahu, na kufanya tafwidh kusema maana yake Allahu a'lam, maana yake nini, lakini hii dhahir sio maana yake. Hapo ni kama yalazimu kuwa wewe umesema nini, kuwa Allah ametuzungumzia sisi katika Qur'an na yale ambayo hayafahamiki maana yake, kisha atuambia katika kitabu chake Allah, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, akatuamrisha tuizingatie. Tutazingatia vipi kitu ambacho hakieleweki maana yake? Kwa maana ya hii madhhab ni batil, bali madhhab mbovu kabisa katika madhehebu za wale waliopinda katika akida hii. Maa annahu amarana an nad'uwahu biasma'ihi, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuomba sisi tumuombe yeye kwa majina yake. Fakaifa nad'uuhu bima la nafhamu ma'nahu, Vipi tutamuomba kwa kitu ambacho hatuelewi maana yake nini? Wa amarana bitadabburi alqur'ani kullihi, na Allah ametuamrisha sisi kuizingatia Qur'ani yote. Hakusema afala yatadabbaruna alquran, akasema zingatieni aya hizi lakini hizi za sifat msizingatie. Hakusema hivyo, bali ametuamrisha tuizingatie Qur'ani yote. Fakaifa ya'muruna bitadabburi ma la yufhamu ma'nahu, vipi Allah atatuamrisha sisi kuzingatia kitu ambacho hakieleweki maana yake? Wacha basi soma hizo itikadi za falsafa, hawa falasifa, watu wa ilmu al-kalam, haelewi isipokuwa mtu kama wao. Itikadi ya Ahlus Sunna, mtu yote akimwambia maneno hayo aelewa. Itikadi zao hawajui wazieleze vipi kwa watu waelewe. Hata wengine waitakidi lakini hata hawaelewi namna gani watathibitisha na kuleta zile shubuhati zao wanazozileta. Hawajui chochote katika madhehebu yao wanayokusudia kuwa waifuata. Fatabayyana min hadha annahu la budda min ithbati asma'illahi wa sifatihi. Hapa imebainika kuwa hakuna budi, ni wajib kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake ala alwajhi allaiqi billah ma'a nafi mushabahati almakhluqin, kwa wajhi ambao walingana na utukufu wake Allah pamoja na kukanusha kumfananisha na viumbe wake, kama qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un, hana mithali yake chochote kile katika viumbe wake, wa huwa as-sami'ul basir, akathibitisha na yeye ni mwingi wa kusikia na kuona. Kwa hapa akakanusha na kuthibitisha. Fanafa an nafsihi mumathalat al-ashya, akajikanushia nafsi yake kufanana na chochote katika vitu vyovyote vile katika viumbe wake. Wa athbata li nafsihi as-sam'a wal basar, na akajithibitishia nafsi yake kusikia na kuona. Fadalla ala anna ithbat as-sifati la yalzamu minhu at-tashbih, na hii ni dalili ya wazi kuwa kuthibitisha sifa hailazimu kufanana. Wa ala wujubi ithbat as-sifati ma'a nafi al-mushabahati, na hii pia ni dalili ya uwajibu wa kuthibitisha sifa pamoja na kukanusha kufananisha. Wa hadha maana qawli ahli sunnati wal jamaa fi an-nafi wal ithbat fi al-asma was-sifat, ithbatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til. Na hii ndio maana ya kauli ahli sunnati wal jamaa katika kukanusha na kuthibitisha katika majina na sifa za Allah. Wasema ithbatun bila tamthil, kuthibitisha bila ya kufananisha, wa tanzihun bila ta'til, na kumtakasa Allah bila ya kukanusha majina na sifa zake. Hii qaida ya ahli sunnati wal jamaa katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Nendeni haswa makhurafi waongo wa jamaa, nendeni sasa mkazunguke mseme waona wafananishaji wale, baada ya hoja zote zilizotajiwa. Na hizi hoja hizi hazijibiki hizi, sababu ni aya na ahadithi za Mtume sallam ziko wazi kabisa, adilla hizi. Hoja za Sheikh Al-Fauzan hawezi mtu wa bid'a kujibu hizi hoja, labda afanye ubabaishaji kwa wale wasioelewa tu, lakini yako wazi haya maneno, wazi kabisa, hakuna kufananisha. Ithbatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til. Hii ndio itikadi yetu ahli sunnati wal jamaa katika jambo la majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tumalizia kuzungumzia tauhid al-asma was sifat insha Allah ta'ala. Tukija tena tutaingia katika albabu thalith fi bayan ash-shirki wal-inhiraf fi hayati al-bashariyya ولمحة تاريخية عن الكفر والإلحاد والشرك والنفاق بإذن الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.